Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Taa ya Miguu Yangu, ninayo furaha tena kukukaribisha katika mwendelezo wa kujifunza neno la Mungu katika mada hii muhimu. Na kabla hatujaendelea kujifunza, nikualike tupate. Baba mwema, Mungu wetu mtakatifu, ketie juu mbinguni, mfalme wa milele, tunakushukuru sana kwa nafasi uliotupatia tena kwa ajili ya kujifunza neno lako la uzima. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze kuelewa katika jina la Yesu. Amina. Katika kipindi hiki cha Taa ya Miguu Yangu tunaendelea kujifunza juu ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni kitabu cha mwisho kabisa katika Biblia na kimekuwa cha mwisho kwa kusudi maalum. Ni kitabu ambacho kimebeba hatima ya ulimwengu tulio nao. Kitabu hiki ni kitabu ambacho tumekuwa tukijifunza sehemu yake kidogo tu iliyobeba ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe ambao tulipokuwa tunaujifunza tuliona ya kwamba ni nanga kwa watu wa Mungu. Nanga kwa sababu gani? Kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu ambao umechafuka kama mithili ya bahari, bahari iliyokasirika na dunia juu yake inayumba yumba, maadili yanashuka na kila kitu kinaharibika duniani. Lakini tukaona ya kwamba ujumbe wa malaika watatu umeletwa na Mungu duniani kama nanga kwa watu wake. Watu watakaoelewa hawatadanganywa wala hawatapotea katika nyakati hizi za mwisho. Tulijifunza ujumbe huo na sasa tunajifunza kitabu cha Ufunuo, maana tunaposoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza kabisa na lile fungu la 3 anasema, heri asomaye na wao yasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Kwamba kitabu hiki cha Ufunuo Mungu ametamani kijifunzwe na kisomwe na kueleweka kwa watu. Ni kitabu ambacho angetamani watu wasikilize yanayohubiriwa kutoka ndani yake. Lakini sio tu kusikiliza na kuhubiriwa yanayotoka ndani yake, lakini kisomwe na mtu mmoja mmoja kifahamike, kwa sababu hayo yaliyomo katika kitabu hiki chote cha Ufunuo anasema ya kwamba unabii huu ulioandikwa ndani yake umeandikwa na wakati wake umekaribia sana kutimizwa. Sehemu kubwa ya unabii huu imekwisha timia na sehemu nyingine inaendelea kutimia, lakini sehemu kubwa tena imebaki ambayo muda si mrefu itatimia. Na ukisoma sura ya mwisho kabisa kwenye kitabu hicho cha Ufunuo, sura ya 22 na lile fungu la 10, anasema, akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati wake umekaribia. Wakati wa kitabu hiki nabii alionyesha ya kwamba umekaribia, na kama kwa wakati wake miaka ya 30 na ya 96 ilikuwa imekaribia, basi kwetu sisi kwa wakati wetu huu ni kama tunaishi katika nyakati hizo. Na sasa tunajifunza kitabu hiki, tumekwisha kujifunza sura ya kwanza na tumeanza kujifunza ile sura ya pili. Na katika hii sura ya pili tuliposoma kwenye kitabu hicho cha Ufunuo tuliona kwamba yapo makanisa yanayowakilisha vipindi mbalimbali na nyakati mbalimbali za kanisa la Mungu, lakini haya makanisa yaliyokuwa katika Asia ndogo yanawakilisha vipindi mbalimbali. Na sasa tulianza kujifunza juu ya kanisa au kanisa au kipindi kilichowakilishwa na kanisa lililokuwa linaitwa Efeso. Tukaona ya kwamba Efeso ni kipindi ambacho mitume walikuwa hai, wanaishi. Ni kipindi ambacho kanisa lilikuwa na tabia ya upendo, watu kupendana. Ni kipindi ambacho kilikuwa na kinachukiwa sana na shetani kwa sababu upendo ulikuwa na nguvu ya hali ya juu. Upendo ulitawala na ndio uliohubiri na kuwavuta watu kwenda kwa Kristo. Lakini shetani alijitahidi kuwaangamiza hawa mitume ikiwezekana, ili kupoteza ushuhuda wa Yesu Kristo. Maana wao walishuhudia kile walichokiona, walishuhudia pia kile walichokishika, walishuhudia pia kile walichokuwa wameambiwa na Yesu Kristo moja kwa moja. Kwa hiyo shetani alitafuta kuangamiza. Na sasa katika mwendelezo wa kujifunza, leo tunajifunza kipindi cha pili cha kanisa la Mungu. Kumbuka hiki ni kipindi ni kanisa katika safari na katika vipindi mbalimbali, nyakati mbalimbali. Kipindi kile cha kanisa la Efeso kilianza mwaka 31 mpaka mwaka 100 AD. Mwaka 100 AD. Sasa kipindi hicho chote mitume walikuwa wanaishi, walikuwa wengi hawajafa. Na sasa tunakwenda kuangalia kipindi cha kanisa lililoitwa Smirna. Smirna ni mji uliokuwa katika mji wa Uturuki, lakini uliokuwa mji wa utawala wa wakati huo, mji ambao ulikuwa kama mji wa Efeso. Kumbuka haya makanisa yalikuwa yanaitwa yalipewa majina ya miji. Na hii miji ni miji halisi ilikuwepo, na ikawa makanisa yaliyokuwepo, tabia na mtindo wa ibada uliokuwepo uliwakilisha kipindi maalum ambacho sasa tunajifunza kimoja kimoja. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo sura ya 2 na lile fungu la 8 mpaka lile fungu la 11, anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Huyu anayezungumziwa hapa kwamba ni wa kwanza na wa mwisho ni Yesu Kristo. Yeye aliyekuwa amekufa lakini sasa yuko hai ni Yesu Kristo. Na kama tulivyojifunza, tuliona ya kwamba Yesu alipeleka ushuhuda huu kupitia kwa Yohana, kupeleka kwa watu wake, watumishi wake kote ulimwenguni. Na sasa jumbe hizi zikaenda kwa makanisa mbalimbali kama yalivyotajwa kwenye kitabu hiki cha Ufunuo, kwamba kuna kanisa la Efeso, kuna kanisa la Smirna, kuna Pergamo, kuna Sardi, mpaka lile kanisa la Laodikia. Na fungu la 9 anasema, najua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Fungu la 10 anasema, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Huu ndio ujumbe unaotumwa katika kanisa la Smirna, kanisa lilioishi katika nyakati za jina hili linaloitwa Smirna. Na fungu la 11 anasema, yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Kanisa la Smirna ni miongoni mwa yale makanisa 7 yaliyokuwa katika Asia ndogo ya wakati huo, lakini ni yanawakilisha vipindi mbalimbali, na kipindi hiki kilikuwa cha kuanzia mwaka 100 mpaka mwaka 313 baada ya Kristo. Ni kipindi ambacho kanisa lilikuwa katika hali fulani isiyo ya kawaida, maana ni hali iliyobeba mateso na shida. Ni hali ambayo kanisa liliishi katika dhiki. Historia inaonyesha ya kwamba katika kipindi hiki mfalme aliyekuwa anaitwa Diocletian alikuwa ndiye anayetawala katika wakati huo, na ni miongoni mwa watu waliotumiwa na shetani kutaka kuangamiza Ukristo wa wakati huo. Smirna maana yake ni uchungu. Tafasiri yake ni uchungu au manukato au harufu nzuri, ndiyo tafasiri yake kwa maana yake. Maana miji mingi na watu wengi wana majina na majina yale yana maana yake. Sasa Smirna maana yake ni manukato au uchungu. Na hii inaonyesha jinsi ambavyo kanisa lililoishi katika kipindi hiki lilikutana na machungu mengi, lakini lilikuwa na harufu nzuri au ni kama manukato mbele za Mungu. Maana ni kanisa ambalo pamoja na changamoto kubwa ya kuteswa na kuhangaishwa, ni kanisa au ni kipindi ambacho kanisa lilisimama imara bila kuangusha ukweli. Hii ni kanisa la Mungu katika kipindi cha kanisa baada ya mitume. Ni kipindi ambacho kilifuatiwa kipindi cha mitume. Baada ya kuwa mitume wale wa Kristo wamekufa wote, wameisha, hata yule Yohana tuliyejifunza habari zake kwamba walipokuwa katika kuangamiza mitume, yeye ilishindikana mpaka akapikwa kwenye mafuta ya kupikia, lakini hakuiva, akatupwa kule Patmo. Na yeye kama mwanadamu alifika mahali akafa. Sasa baada ya kanisa la mitume kuisha, ndipo sasa hili kanisa au kipindi cha wakati wa Smirna kinalotajwa kama Smirna kikajitokeza tangu mwaka 100 hadi 313. Mji wa Smirna kihistoria huko kaskazini mwa mji wa Efeso tuliojifunza katika somo lililopita, na ni pembezoni, yani karibu kabisa na bahari ya Aegean ambayo tulijifunza habari zake. Kibiashara ulistawi mpaka ukafika mahali pa kushinda mji wa Efeso. Kumbuka mji wa Efeso ulikuwa na mwingiliano uliofanya mataifa mbalimbali yaweze kufika katika huo mji kama tulivyojifunza kwenye somo lililopita. Lakini historia inaonyesha kwamba huu mji wa Smirna nao ulikuwa maarufu na ukastawi mpaka ukaushinda mji wa Efeso. Na ni kwa sababu kulikuwa na soko kubwa, soko ambalo lilileta mwingiliano wa watu kutoka maeneo mbalimbali na nchi mbalimbali. Ni mji ambao kibiashara ulikuwa ni mji mzuri sana, lakini na ulikuwa na utajiri mwingi, lakini sheria za ule mji au nchi ile zilikuwa zinataka anayetakiwa kuabudiwa awe ni mfalme. Na mfalme aliyekuwa anatawala kipindi hicho anaitwa Diocletian, ambaye alitaka aabudiwe kulingana na sheria na taratibu za wakati huo. Na alitaka aabudiwe au aliabudiwa badala ya Mungu wa mbinguni, na matokeo yake ikasababisha kupoteza haki kwa wale waliomwabudu Mungu wa mbinguni, wakawa wanapoteza haki, na hata ikafika mahala wakaingia kwenye mateso makubwa, mateso ambayo yaliwafanya waumie sana, na sio kuteswa tu, lakini wakafika mahala wakawa wanauawa kwa sababu wamepoteza haki ya kuthaminiwa kama raia bora au raia kama raia wengine wanaomtii mfalme. Na kitendo hicho kikafanya kanisa hili la Smirna au kanisa katika kipindi hiki cha Smirna kuishi au kuwa katika hali ya dhiki, hali ya shida. Na uasi unapokuwepo unatengeneza mazingira ambayo watu wanatamani kuabudiwa, kama ambavyo kipindi hiki cha kanisa la Smirna mfalme alitaka aabudiwe na sheria za nchi nazo zikataka iwe hivyo. Na ukisoma baadhi ya maeneo katika Biblia, kwa mfano unaposoma kitabu cha Esta sura ya 3 na lile fungu la kwanza hadi lile fungu la 6, linaonyesha kabisa ya kwamba kuna wakati watu Wanatunga sheria za kuabudu watu na watu wanaabudiwa. Kitabu hicho cha Esta 3 fungu la kwanza anasema, baada ya hayo mfalme Ahasuero alimuongezea cheo Haman bin Hamadatha Mwagagi, akampandisha akamwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwepo pamoja naye. Nao watumishi wote wa mfalme waliketi malangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Haman, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake. Bali Mordekai hakuinama wala kumsujudia. Fungu la 3 linasema ya kwamba basi watumishi wa mfalme walioketi malangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waiharifu amri ya mfalme? Nilichohitaji hapa ni kuonyesha kwamba kuna wakati falme na nchi mbalimbali zinatunga sheria za kuabudu wanadamu. Kwa mfano Haman sasa kwa sheria za nchi aliyopandishwa cheo anatakiwa kusujudiwa, anatakiwa kuinamiwa kama Mungu. Na kitendo hiki kikafanya mtu mmoja anayeitwa Mordekai ambaye yeye anajua kumcha Mungu wa mbinguni akawa hafanyi hivyo, na wenzake wakamshitaki. Fungu la 4 anasema ikawa waliposema naye kila siku huyu Mordekai ili amsujudie Haman asiwasikilize, wakamwarifu Haman ili aone kama mambo yake Mordekai yatasimama, maana alikuwa ameambiwa ya kuwa yeye ni Myahudi. Fungu la 5 anasema hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala hamsujudii, alighadhabika sana. Fungu la 6 anasema akaona si shani kumtia mikononi Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo Haman alitaka kuangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wake Mordekai. Yaani inafika mahali ambapo kuabudu mwanadamu kinakuwa kitu cha kawaida mpaka sheria za nchi zinakuwa zimeridhia kwamba huyu mwanadamu aabudiwe. Kama tulivyosikia habari za Mordekai hapa. Mordekai hakusujudia kwa sababu alimjua Mungu wa mbinguni. Ndivyo na washiriki au Wakristo wakati wa kanisa la Smirna walikuwa wanamfahamu vizuri Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo hawakuwa wanakwenda kusujudia mfalme kama ilivyokuwa amri au ilivyokuwa imeagizwa. Wao walimsujudia Mungu wa mbinguni, na hili likasababisha mateso yazuke juu yao. Kama ambavyo Mordekai naye hapa, kitendo cha kutokumsujudia Haman kilileta mateso kwake, na Haman akaamua si kumwangamiza tu yeye peke yake, lakini akatamani aangamize na taifa zima la Mordekai, Wayahudi wote waangamizwe. Na ukisoma hicho kitabu cha Esther utagundua ya kwamba iliwekwa mpaka sheria na siku maalum ya kuangamiza kwa kitendo tu cha kutokumsujudia Haman. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kuna kipindi ambacho wanadamu wanahalalisha ibada kwa wanadamu wengine kama kipindi hiki cha Smirna. Na sio hicho tu, mengi yametajwa. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 6 na ile fungu la 3 hadi la 9, kianzia fungu la kwanza na kuendelea, sura nzima ya kitabu cha Danieli 6 inaeleza kisa cha wakati ambapo wanadamu wenyewe walipanga kumwabudu mwanadamu mwenzake, yani mfalme wa wakati huo. Lakini fungu la 3 linasema, basi Danieli huyu alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Yaani kulikuwa na mawaziri watatu waliokuwa karibu na mfalme Dario wakati wa utawala wa Medi na Waajemi. Na Danieli akawa mwaminifu, akawa anafanya kazi vizuri, ndipo mfalme akaazimia kumweka juu ya wote, awe mtawala wa wale wote walio chini ya mfalme. Lakini wivu kapanda. Na fungu la 4 anasema, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshitaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini Hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Wakatafuta namna gani watakavyomshitaki kwenye makosa ya kiutawala, na kwamba anachelewa au anavuja hela za serikali au ni haini au ni nani. Wakakuta hakuna mahala pa kumshika, kwa sababu Danieli alikuwa mwaminifu sana. Na ndivyo inavyopaswa kuwa kwa watu wa Mungu, kwa nafasi yoyote ile. Wewe ni mtumishi wa serikali, unapaswa uwe mwaminifu, maana wewe unamcha Mungu wa mbinguni. Wewe unamjua Mungu wa kweli ambaye alikuumba, na unajua kabisa ya kwamba hata serikali unayoitumikia ni serikali ambayo imewekwa na Mungu. Kwa hiyo pale inapowezekana unakuwa mwaminifu kama Daniel. Lakini ninachokitafuta hapo, ukisoma fungu la 5 anasema, ndipo wale watu wakasema, hatutampata sababu ya kumshitaki Danieli huyu tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Kwenye serikali hawatapata, lakini wakaona wakiingia kwenye sheria za Mungu wake wazivunje, wanaweza wakapata sababu ya kumshitaki huyu Danieli. Na fungu la 6 nasema, basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Fungu la 7, mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyobadilika. Na fungu la 9 anasema, basi mfalme Dario akatia sahihi maandiko yale na ile marufuku akaiweka. Kwa hiyo kuna wakati ambapo wanadamu kwa sababu ya kupenda utukufu wanakubali hata kuabudiwa, lakini kuna wakati sheria zinawekwa za kiibada. Kama ambavyo hata sisi mbele yetu tulipokuwa tunajifunza kitabu kiki cha kwenye mada ya nanga kwa watu wa Mungu, tuliona kwamba mbele yetu pia kuna ibada itakayolazimishwa kisheria. Na shetani ataabudiwa akiwa amejificha ndani ya wakala wa kibinadamu, mfalme anayeitwa mnyama. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na ile fungu la 19 nasema, ole wake atakaye msujudu huyo mnyama na kuipokea alama au kupokea au kusujudia sanamu yake. Na asema ya kwamba analaumiwa kwamba atapata ghadhabu ya Mungu. Na tukasoma fungu la sura ya 13 ya kitabu cha Ufunuo fungu la 8 kwamba na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hiyo kuna ninachosisitiza hapa katika somo hili ni kwamba kanisa hili la Smirna liliishi katika wakati mgumu, wakati ambao shetani alitumia watawala, alimtumia huyu mfalme kama wakala wa kulitesa kanisa la Mungu. Kanisa lilikuwa katika dhiki kubwa. Ukisoma fungu lile la 9 amesema ya kwamba najua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri. Najua matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi nao sio. Yaani ni kanisa lililokuwa katika dhiki. Lakini mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kusema kweli hakuna mfalme au mtu yeyote aliyewahi kuchukua utukufu wa Mungu akadumu. Hakuna. Historia inaonyesha hakuna. Ni kweli watu walikuwa wanaabudiwa, lakini wale watu waliokuwa wanaabudiwa walishakufa. Mungu yupo. Yeye ni wa milele. Amesema ya kwamba yeye ndiye tangu mwanzo mpaka mwisho. Yeye ni mwanzo na mwisho. Ni Alfa na Omega. Wanadamu wamekuwa wakiabudiwa, lakini wanakwenda wanafika mwisho, Wanakufa, maana wana kikomo. Na wote waliochukua utukufu wa Mungu hakuna aliyeendelea kuishi. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 12 na lile fungu la 20 hadi fungu la 23, anasema naye Herode alikuwa amewakasirikia sana watu wa Tiro na Sidoni. Wakati Herode mfalme huyu wa Kirumi alipokuwa mtawala, aliwakasirikia hao watu wa Sidoni na Tiro. Na anasema wakamwendea kwa nia moja, na wakiisha kufanya urafiki na Blasto mwenye kuitunza chumba cha mfalme cha kulalia, wakataka amani kwa maana nchi yao ilipata riziki chini kwa nchi ya mfalme. Fungu la 21 anasema basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele ya watu. Akatoa hotuba mbele yao. Fungu la 22 anasema watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Yaani kama kumuridhisha huyu mfalme, alipomaliza kutoa ile hotuba wakamsifu kama kwamba ndiye Mungu. Wakasema sauti aliyokuwa anaitumia ni sauti ya Mungu, yeye ndiye Mungu mwenyewe. Fungu la 23 anasema mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Sasa hapa Mungu aliamua kuonyesha ya kwamba yeye ndiye Mungu, akaamua kumpiga kwa chango na akafa pale pale huyu mfalme Herode, kwa sababu alichukua utukufu wa Mungu. Na wanadamu wanafika mahala ambapo wanaamua kumridhisha mwanadamu kwa kumpa utukufu ambao utukufu huo unamstahili Mungu. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ni kweli kwamba kuna wakati wanadamu wanaabudiwa na ni katika karibu kila enzi, na ndiyo maana nimesema ya kwamba hata wakati ulio mbele yetu tunaenda kulazimishwa kuabudu mwanadamu kiumbe badala ya kumwabudu Mungu, wakati ambapo alama ya mnyama itakapotangazwa na ufalme wa kidini utakaposimamishwa, watu watalazimishwa kuabudu watamsujudia yule mnyama. Ndio maana anasema ole wake atakayemsujudia huyo mnyama na sanamu yake, au kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake. Kwa hiyo kuna nyakati kama hizo, na huo wakati kama huo ndio ulikuwa wakati wa kanisa katika kipindi cha Smirna mwaka 100 mpaka 315. Na kwa sababu ya mfumo wa kibiashara uliokuwepo, maana mfalme ndiye aliyeabudiwa, mfumo wa kibiashara uliokuwepo na namna washiriki wa kanisa la Smirna walivyoshikilia ukweli, kanisa lilipata mateso makali. Kanisa lilipata mateso makali. Ndio maana Yesu katika lile fungu la 9 anasema ya kwamba naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri, najua matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Wayahudi waliwakilisha watu wa Mungu wa wakati huo, taifa teule la Israeli, lakini kuna wakati ulifika wakawa sinagogi la Shetani, wakawa watumishi wa Shetani, wakawa wanafanya kazi chini ya uongozi wa Shetani. Na wakiwa katika serikali zilizokuwa za wakati huo, serikali ya Kirumi ilipokuwa inatawala dunia nzima, wakaungana nayo kufanya mateso kwa watakatifu. Sasa Yesu anaposema maneno haya kwamba naijua dhiki yako, anaijua dhiki yako, ana maana ya kwamba kanisa linateseka, lakini sio kwamba anafurahia yale mateso, ila ile dhiki wanayoipitia na namna wanavyomwabudu katika hiyo dhiki, anaijua, sio kwamba haijui. Na ni kipindi kilichokuwa kimekusudiwa. Hiki ni kipindi kilichokuwa kimekusudiwa. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 6 na lile fungu la 3 na la 4, anasema na alipoifungua muhuri ya pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema njoo. Na fungu la 4 anasema akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Yaani ili kanisa la Smirna Linafananishwa, ukisoma sura ya 6 na ya 7 ina vipindi hivi kuonyesha umuhimu wake, vimetajwa pia katika sura ya 6 na ya 7. Kipindi cha wakati wa Efeso, Smirna, Sardi na vipindi vingine, Pergamo, hata Laodikia vimetajwa pia kwenye sura hizo za 6 na 7. Sasa ana farasi mwekundu anayetajwa hapa ni hali ya hatari, hali ya mateso, hali ya maangamizo na upanga wa kuangamiza watu. Ndicho kipindi hiki cha wakati wa Smirna. Ni watu waliokuwa na dhiki kubwa. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 na ile fungu la 36 hadi 38 anasema wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Watu kwa sababu tu ya kutaka sheria za kibinadamu zitiiwe, watu waliteswa, walidhihakiwa, walitukanwa, waliwekwa gerezani. Fungu la 37 anasema walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa msimeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga. Wasema walizunguka zunguka wakivaa ngozi ya kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya. Na watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Yaani kuna wakati ambapo amani kwa watu wa Mungu inaondoka mpaka hawana furaha ya kuishi katikati ya wanadamu wenzao. Wanakuwa wakimbizi milimani, wanakuwa watu waliokataliwa na jamii, watu wanaotazamwa kama waliopotea. Na sababu kubwa ni kwamba wanamwabudu tu Mungu wa kweli, Mungu wa mbinguni, wakiepuka sheria zinazowekwa na wanadamu. Maana nimesema ya kwamba kuna wakati wanadamu wanapatana kuweka sheria za kuridhisha wanadamu wenzao, hata kuwafanyia wanadamu ibada. Lakini kuna wakati pia ambapo wanadamu wakipata mamlaka na utawala kama wafalme, wanajitungia utaratibu wa ibada, wanataka waabudiwe au wanaweka miungu yao wanayoona kwamba ni ya kuabudiwa. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 3 utakutana na mfalme Nebukadreza. Mfalme Nebukadreza ambaye alijichongea lisanamu na akataka watu wote waliabudu hilo lisanamu. Lakini vijana wale watatu ambao siachi kuwataja, Shadrach, Meshach na Abednego, wakasema hapana, hatuwezi kusujudia lisanamu. Sisi tunamfahamu Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi, huyo ndiye tutakayemsujudia. Kwa hiyo wakati wanafanya ibada ya kusujudu, watu waliowaona wakapeleka taarifa. Mfalme alipowaita na kuwapa nafasi ya pili akasema, wala usihangaike kwa ajili ya hilo, hatutasujudia lisanamu. Sisi tunajua Mungu aliyeumba mbingu na nchi yupo na anaweza kutuokoa, na hata asipotuokoa afadhali tufe kuliko kusujudia sanamu. Vijana waliosema maneno haya ni vijana waliokuwa wanamjua Mungu wa mbinguni. Kuna wakati ambapo kanisa la Mungu lilipita katika vipindi vigumu, hasa katika kipindi hiki cha Smirna. Mateso yaliongezwa. Maana utakumbuka tulijifunza katika wakati wa kanisa la Efeso, kusudi kubwa la shetani ilikuwa ni kuondoa ushuhuda wa kuwaondoa wale mitume ili shetani akidhani ya kwamba wakishaondoka neno waliloambiwa na Yesu litafutika, maana wao ndio wana kumbukumbu ya kile Yesu alichowaambia. Lakini kumbe neno la Mungu linaenea na Mungu alipanga namna ya kulieneza. Hata baada ya mitume bado neno la Mungu liliendelea kuhubiriwa, na hao Wakristo waaminifu walikuwa na muabudu na kumcha Mungu ndani ya sheria zilizotungwa za kibinadamu ambazo zinawazuia kuabudu, lakini walikuwa na muabudu Mungu wa mbinguni. Na hawa ndio waliokimbia kwenda huko na huko milimani, wakiishi mbali na wanadamu wenzao kwa sababu wanawatesa. Walifika mahala wakawapiga kwa mawe, walifika mahala wakawakata kwa misimeno, walifika mahala wakawaweka gerezani, wakawafanya watumwa, lakini bado waliendelea kumcha Mungu wa mbinguni. Na Wakristo hawa walikuwa na azimio. Ukisoma kitabu cha waraka kwa Warumi sura ya 8 fungu la 35 hadi 39 anasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au ni adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Fungu la 36 anasema kama ilivyoandikwa kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala mwenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayokuwepo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana wetu. Yaani hawa Wakristo walikuwa na azimio kwamba wao iwe lolote litakalotokea katika maisha yao, hawatauacha upendo wa kumwamini Mungu wa mbinguni, hawatauacha upendo wa Kristo. Watashinda hata katika kifo. Afadhali kufa kuliko kuishi. Na kweli katika kipindi hiki waliuawa wengi, waliuawa kwa wingi sana, mpaka ilifika mahara kadri wanavyowaua ndivyo wanavyoongezeka. Kadri wanavyowaua wanaongezeka na kuongezeka. Na watu wanamwamini Mungu, maana ukweli huwezi kuuficha, ni kama taa uifiche kwenye giza. Lazima itaonekana ya kwamba hii ni taa au ule ni mwanga katikati ya giza. Hata kama kale kamwanga kana chanzo kidogo, lakini yakataonekana. Kwa hiyo ukweli kama taa, neno la Mungu kama taa ya miguu yetu, kama nuru inayoangaza. Kulingana na kipindi chetu hiki, kisoma kitabu kile cha Zaburi 119 na lile fungu la 105, anasema neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Sasa taa popote kwenye giza inaangaza. Popote ukishaweka taa gizani, lazima ile taa iangaze na kuonyesha nuru. Sasa kama taa, hivyo hivyo watu hawa waliendelea kuangaza na neno hili halikujificha, na watu wakaona, ingawa walikuwa kwenye dhiki, walizidi kuongezeka na wakaazimia ya kwamba hakuna kitakachowatenga na Kristo. Kama ni njaa, kama ni dhiki, kama ni kifo, kama ni nini, hata malaika akija hawezi kuwatenga na Kristo. Hawa Wakristo walisimama imara, ingawa huyu mfalme alikusudia kuwaangamiza ili kutokomeza Ukristo. Lakini pia Yesu anasema anajua dhiki yako na umaskini wako. Yani sio dhiki tu waliokuwa nayo, lakini walikuwa pia na umaskini. Walikuwa maskini kwa sababu ya mifumo iliyokuwa imewekwa. Mfumo wa kibiashara uliokuwepo ulihusisha sheria za kiibada, sheria za kutoa kafara kwa miungu ya nchi ile, miungu na kumwabudu mfalme, kwa sababu ni sheria zilikuwa zimetungwa hivyo. Na ulifanya Wakristo kuwa maskini, na kunyang'anywa hata haki ya kuuza na kununua, kama ambavyo na sisi muda si mrefu tukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 13 na lile fungu la 16 hadi 17 anasema, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa watiwe chapa katika mkono wake. Na fungu hili linaonyesha ya kwamba katika kipindi hicho hawataweza kuuza wala hawataweza kununua. Kwenye fungu la 16 la kitabu hicho cha sura ya 13 na lile fungu la 16, nirudie kusoma hapa, anasema ya kwamba anasema naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Na fungu la 17 anasema tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yani jina la mnyama yule. Kuna vipindi vinakuja vigumu, vipindi ambavyo vina watu wa Mungu wanapitia katika wakati mgumu, ni pamoja na wakati huu, kwa sababu ya sheria zilizokuwepo za namna ya kutoa kafara, sheria zilizokuwepo za mfumo wa kibiashara. Watu wa Mungu hawana amani, hawaruhusiwi kununua kwa amani, hawaruhusiwi kufanya biashara kwa amani, kwa sababu tu ya kwamba wanamcha Mungu wa mbinguni. Kitendo hicho kikawafanya kuwa maskini. Ndio maana anasema naijua dhiki yako. Fungu la 9 anasema naijua dhiki yako na umaskini wako, Mungu anajua kwamba wako katika hali gani, wako katika mazingira gani, wako katika dhiki gani, na wako katika mazingira yanayowakandamiza bila kupata msaada. Na ukisoma kwenye fungu la pili, sura ya pili na lile fungu la 9, sio tu kwamba walikuwa na dhiki au kwamba walikuwa maskini, hapana. Umaskini ulikuwepo kwa sababu ya mifumo ya kibiashara iliyokuwepo. Hata taratibu za mauzo na manunuzi ziliwekwa katika siku ambayo watu wa Mungu walikuwa wanakwenda kuabudu. Unajua tangu mwanzo watu wa Mungu walijua sabato ya siku ya saba, lakini hiyo ndiyo iliyowekewa masoko katika kipindi hicho. Ndiyo iliyowekewa taratibu zingine zilizowafanya watu wa Mungu baada ya kupata nafasi ya kwenda kufanya biashara wanashindwa, kwa sababu siku hiyo ya kwenda kwenye minada, siku ya kwenda kwenye masoko ndiyo siku wanayokwenda kuabudu. Kwa hiyo wakatokea kuwa maskini. Lakini Mungu anasema ya kwamba lakini utajiri, yani kitendo cha kukandamizwa, kuwekewa vikwazo na taratibu zinazokuzuia kupata riziki, kupata kuwa tajiri kama wengine walivyojitajirisha. Anasema ya kwamba kitendo hicho kama cha kukukomoa, lakini wewe ni tajiri. Kwa nini? Soma kitabu cha Zaburi 112 na ile fungu la kwanza hadi la tatu, anasema haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Na fungu la pili anasema ya kwamba wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake muna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Kwa Mungu hakuna mtu anayeweza kumcha Mungu akapoteza. Ndio maana kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 na vile fungu la 33 anasema ya kwamba bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Watu wanaomcha Mungu hawapotezi, hata kama watawekewa vikwazo kama vilivyokuwa katika huu mji wa Smirna. Lakini Mungu anawaona kweli ni maskini, lakini ni matajiri, ni matajiri, watu ambao wanakula, maana ili uishi hata miaka hiyo yote. Hebu angalia kuanzia mwaka 100 mpaka 313 watu walikuwa wanaishi na huwezi kuishi bila kula. Mungu aliwalisha, Mungu aliwanywesha. Na kitu ambacho wanadamu hawajui ni kwamba anasa sio maisha. Anasa ni sehemu tu ya kumfurahisha mwanadamu, lakini sio kwamba hayo ndiyo maisha. Maana anavyokula tajiri, hata maskini anavyokula, kinachomfanya tajiri aishi ni kula, hata kwa anasa, sawa. Lakini hata maskini kinachomfanya aishi ni kula. Na Mungu alitengeneza mazingira ambayo waliridhika na maisha ya kawaida, na lakini wakimcha Mungu wa mbinguni. Sasa hemu angalia, ni kipindi kirefu. Nadhani hawa watu sasa hawapo wa kipindi hiki cha 100 mpaka 313 hawapo, walishalala, walishakufa wote. Lakini waliokufa matajiri na wao wakafa maskini, wamelala katika mauti. Kitu kitakachokuja kuwatofautisha ni siku ya ufufuo, kwamba wao watafufuliwa kwa uzima wa milele na wale wengine watakuwa wamefufuliwa na kupotea milele. Lakini hilo fungu la 9 anaposema naijua dhiki yako na umaskini wako, na lakini utajiri, na anasema najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Wakati fulani kuna watu wanaouvaa udini, kuna watu wanaouvaa Ukristo, lakini kusema kweli ni sinagogi la Shetani. Ukweli ni kwamba unaposoma kile kitabu cha Yohana, au ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya 4 na lile fungu la 22 na 23, anasema ya kwamba ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini ni ukweli usiopingika ya kwamba wokovu wa mwanadamu umepita kwenye ubini wa Kiyahudi. Maana hata Yesu ambaye tunamwamini, ubini wake umepita kwenye taifa la Kiyahudi. Kwa hiyo ndio maana hata Yesu mwenyewe anasema ya kwamba wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini kwa uasi wa kutokumwamini Yesu, kwa uasi wa kutokumwamini Yesu, ilifika mahala shetani akawatumia Kushirikiana na serikali ya Kirumi ya wakati ule kuwatesa watakatifu. Ndio maana anasema ya kwamba ninajua hata hao wanaojiita kwamba ni Wayahudi lakini ni sinagogi la Shetani wako katikati yako. Wako katikati yako, na sasa inabidi uwe imara, umtumainie Mungu. Na ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 12 fungu la kwanza, utaona hawa wanaoitwa kwamba Wayahudi waliovaa vazi la kidini lakini ni sinagogi la Shetani. Sinagogi maana yake ni kanisa au jumuiya ya watu wanaomwabudu Shetani. Fungu la 12 nasema, panapo majira yale yale Herode mfalme wa akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Akamkamata Yakobo akamuua kwa upanga, akamchinja. Uone sasa huyu ni mfalme, badala ya kushughulika namna ya kufanya maendeleo ya nchi yawepo, anashughulika na watu wanaomwabudu Mungu hata kwa kuwachinja. Akamchinja Yakobo. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, ndio maana wanaitwa sasa wamekuwa sinagogi la Shetani. Katika kipindi hiki wale wote ambao hawakumwamini Mungu kupitia kwa Yesu Kristo waligeuka kuwa watesi wa watakatifu wa Mungu. Na anasema ya kwamba ikawapendeza Wayahudi, akaenda akamshika na Petro. Ingawa sasa ukisoma kuendelea, kwa sababu ya sikukuu hakuweza kumuua siku hiyo hiyo, lakini wanapendezwa kwa mtu kukatwa kichwa. Mfalme amemkamata Yakobo kwa sababu tu anamwabudu Mungu wa mbinguni na anaeneza neno lake, akamkata kichwa. Kwa hiyo waliteswa Wakristo, yani Wakristo wa wakati huo waliteswa, na hawa ndio sasa Biblia inawataja kama Waisraeli wa kiroho. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 4 fungu la 23 nasema, lakini saa inakuja nayo saa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Watu wanaomwabudu Mungu katika mataifa yote bila kujali ni kabila gani, hao sasa ndio Israeli ya kiroho, hao ndio Wayahudi wa kiroho, watu ambao sasa Mungu amewafanya kuwa wateule. Soma kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na fungu la 9, anasema ya kwamba sisi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Ni sasa wote wanaomwabudu Mungu kutoka katika makabila na lugha na tamaduni na nchi mbalimbali, mradi wanamcha Mungu wa mbinguni, hao sasa ndio watu ambao wanaitwa, wamechukua nafasi ya Wayahudi wale waliokuwa wamepewa au teuliwa kuwa kama taifa teule, lakini wakawa wamekataa wokovu kupitia kwa Yesu Kristo. Na sasa ndiyo maana nasema ya kwamba unakaa na watu wao wanaosema wana dini lakini ni sinagogi la Shetani. Na ukisoma Warumi sura ya 2 fungu la 28 hadi 29 anasema, maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara si ile ya nje tu kwa mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo katika roho, si katika maandiko, si katika andiko, ambaye sifa yake haitoki kwa wanadamu bali kwa Mungu. Kwamba mtu anapokuwa amejitoa na kumwamini Mungu wa mbinguni, anamfanya kuwa mteule kama ambavyo aliwateua watu wake tangu enzi za zamani. Sasa kwenye somo letu hili la leo, tunapokuwa tunajifunza kanisa katika kipindi hiki cha Smirna, kipindi ambacho kilikuwa kipindi cha mateso kwa watu wa Mungu. Unaposoma kwenye fungu la 10 la kitabu cha Ufunuo sura ya 2, anasema usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyu Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Mungu anaona kabisa ya kwamba mtateswa, mtahangaishwa, mtauawa, mtakatwa vichwa, mtakatwa kwa msimeno, lakini msiogope. Msiogope mtu anaye waua tu mwili na hawezi kuangamiza roho yenu. Sema ya kwamba msiogope.
Muendelee kuwa waaminifu na muwe waaminifu hata kufa, nami nitawapa taji ya uzima. Hiki kinachozungumziwa hapa kama siku 10, ndio maana ujumbe huu unakwenda kwenye kanisa la Smirna kuanzia mwaka 300 kuanzia mwaka 303 mpaka mwaka 313, yani ndani ya miaka 10, huyu mfalme anayoitwa Diocletian alitesa kanisa la Mungu. Aliwakata vichwa watakatifu, aliwaua kama majani, aliwafunga gerezani. Na ndio maana anasema ya kwamba siku 10 hizi mtateswa. Siku zinapotajwa kwenye lugha ya kiunabii anamaanisha ni siku, lakini ni zaidi ya siku kiunabii. Kwa mfano unaposoma kitabu cha Ezekieli sura ya 4 na ile fungu la 6 anasema tena, utakapozitimiza hizo utalala kwa ubavu wako wa kuume, nawe utachukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40. Nilichokihitaji ni hiki kwamba siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagiza. Kuna wakati Mungu anapokuwa anazungumzia neno la kiunabii anatumia siku inakuwa badala ya mwaka. Na sio hilo tu, naweza pia ukasoma kitabu cha Hesabu na sura ya 14 na fungu la 34, inarudiwa kwamba siku moja kuna wakati inakuwa badala ya mwaka mmoja. Na sasa anaposema ya kwamba siku 10 utapata dhiki, ana maana ya kwamba siku 10, miaka 10 watakatifu watateswa. Na kweli historia inaonyesha ya kwamba tangu mwaka 303 mpaka mwaka 313 watakatifu wa Mungu walichinjwa kama kuku. Watakatifu wa Mungu waliteswa, wakauawa, wakaangamizwa, mpaka ikafika mahali mfalme mwingine alipoinuka anaitwa Constantine akasema, jamani, mbona kadri wanavyouawa ndivyo wanavyoongezeka? Akaamua kutangaza uhuru wa watu kuabudu, na kitendo kile kikawapa ahueni ndogo, lakini kilikuja kuleta madhara makubwa sana kwa kadri tutakavyojifunza. Na Ibilisi kupitia mfalme huyu Diocletian alisababisha mateso katika miaka hiyo niliyowatajia, lakini kadri walivyowatesa na kuwaua ndivyo kanisa lilivyoongezeka na kustawi. Ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 5 na lile fungu la 18 anasema walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake wakazidi kuongezeka. Na kumalizia kwenye sura ya 2 fungu la 11 anasema yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Mauti mabaya kabisa kwenye ulimwengu huu ambao watu wa Mungu wanapaswa kuyaogopa, wala sio kifo hiki cha kawaida cha kulala. Ni mauti ile ya pili, na imetajwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 20. Imeelezwa vizuri jinsi mauti ya pili ilivyo. Mauti ya pili ni mauti baada ya watakatifu kuwa wamefufuka, kama tunavyosoma kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 fungu la 16 na 17, tunaona ya kwamba Yesu atakapokuja watakatifu wote waliolala katika Kristo watafufuliwa kwanza. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya miaka 1000 mbinguni, basi hukumu ya pili kwa waovu itatolewa, na kitendo kile kitafanya waovu wote wafufuliwe, na baada ya kuhukumiwa watatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, ziwa ambalo litakuwa watatupwa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 21 fungu la 18 anasema bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Na hii ndiyo mauti ya pili. Ukisoma sura ya 20 fungu la 6 nayo inazungumzia mambo kama hayo. Nachohitaji kukamilisha nacho katika somo hili ni kwamba kipindi hiki cha kanisa lililopewa jina la Smirna ni kipindi kilichojaa mateso na maumivu makali, lakini watu wa Mungu Walikuwa waaminifu. Kwa hiyo tunapojifunza kitabu hiki cha Ufunuo, hasa tunapopitia hizi jumbe zilizoletwa na Yesu Kristo kupitia makanisa, ujue ya kwamba ni jumbe ambazo zinajirudia katika wakati wetu. Mungu wetu atusaidie, atubariki. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, nikualike tunapofika mwisho tuombe. Baba mwema, tunakushukuru kwa nafasi uliotupatia. Tumekuwa tukijifunza neno lako la uzima. Tunaomba uendelee kulibariki na kutusaidia kulielewa. Kitabu hiki cha Ufunuo umetaka kisomwe, maana umesema heri asomaye na yeye asikiaye. Tusaidie kusikia, tusaidie kukisoma ili tujue ukweli uliomo ndani yake kwa ajili ya wokovu wetu. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu, amina.
Sikia hadithi ya ajabu, tulipotea mbali, Yesu akatoka mbinguni ili atuokoe. Nani alituokoa? Ila Yesu Kristo alitufia, kumwamini mbinguni atuombea. Nani alituokoa? Ila Yesu Kristo alitufia, kumwamini mbinguni atuombea. Malaika wasingeweza kuchukua nafasi, ila mmoja wake Mungu alitwaa msalaba. Nani alituokoa? Ila Yesu Kristo alitufia, kumwamini mbinguni atuombea. Nani alituokoa? Ila Yesu Kristo alitufia, kumwamini mbinguni atuombea. Utajisalimisha leo, unyenyekee kwake, neema yake tapokea, uokolewe sasa. Nani alituokoa? Ila Yesu Kristo